Katika video ya leo tuna swali la dondoo, na dondoo yenyewe ni ukilazwa tayari unakuwa umeonja seli. Hata wahudumu wenyewe hawana mlahaka mwema. Amri na vitisho kama askari, unashindwa kama uuguze moyo ama ugonjwa. Katika wodi, hewa iliyojaa harufu ya dawa imezagaa, vitanda vimesalimu amri mpaka shuka zikagura. Yaani hali nzima haikupi matumaini ya kutoka ukiwa bora. Matumaini yanadidimia, tumaini lako unaliweka katika sala. Swali la A, eleza muktadha wa dondoo, alama 4. Swali la B, tambua toni mbili katika kifungu hiki, alama 2. Swali la C, tambua aina moja ya taswira katika dondoo, alama 2. Swali la D, kando na taswira, tambua vipengele vingine vya kimtindo katika kifungu, alama 6. Na swali la mwisho, fafanua namna mandhari ya dondoo ili yalivyochangia kujenga hadithi Bembea ya Maisha, alama 6. Swali la kwanza, eleza muktadha wa dondoo. Msemaji ni Asna, wasemewa ni Neema na Sara, wako hospitalini na Asna anarejelea hali ya hospitali za mashambani tofauti na ilivyo katika hospitali za mjini. Swali la B, tambua toni mbili katika kifungu hiki. Toni ya kwanza ni toni ya huzuni ambapo matumaini yanadidimia. Tumaini lako naliweka katika sala. Toni ya pili ni toni ya kutamauka ambapo mwandishi anasema yaani hali nzima haikupi matumaini ya kutoka ukiwa bora. Hali ya hospitali za mashambani ni ya kutamausha. Swali la cha, tambua aina moja ya taswira katika dondoo. Taswira inayojitokeza katika dondoo ni taswira mnuso ambapo mwandishi anasema hewa iliyojaa harufu ya dawa imezagaa. Swali la da, kando na taswira tambua vipengele vingine vya kimtindo katika kifungu. Kipengele cha kwanza ni utozi ambapo mwandishi ametoa neno kama vile seli kutoka na neno la Kiingereza cell, na pia ametoa neno wodi. Kipengele kingine cha kimtindo ni tashbihi ambapo mwandishi anasema amri na vitisho kama askari. Analinganisha amri na vitisho vya wale wahudumu hospitalini kama vya askari. Kipengele kingine ni tashhisi ambapo vitanda vimesalimu amri, na pia kuna nahau ambapo mwandishi anasema vitanda vimesalimu amri. Swali la mwisho, fafanua namna mandhari ya dondoo hili yalivyochangia kujenga hadithi Bembea ya Maisha. Kwanza kabisa yanatusaidia kuelewa maudhui ya kutowajibika kupitia wahudumu hospitalini, hususan hospitali za mashambani. Pia yanachimuza maudhui ya uongozi mbaya hospitalini ambapo hospitali zenyewe zina uhaba wa vitanda na pia ni chafu. Pia yanachangia katika kuonyesha sifa za wahudumu hospitalini ambapo tunaona wale wahudumu hospitali za mashambani ni wazembe na pia ni dhalimu. Pia yanachimuza matatizo yanayozikumba hospitali za mashambani kama vile uchafu, uhaba wa vitanda vizuri na kadhalika. Pia yanajenga mtiririko wa vitushi Sara anapofika hospitali kupata matibabu. Pia yanakuza sifa za Asna kama mhusika mdaku. Pia yanajenga sifa za Neema ambaye tunagundua ni mwadilifu. Na mwisho kabisa yanakuza mtindo kupitia methali na dhihaka.